Mtazamaji wa Sky TV, tuko hapa barabara ya 8 ambapo tukio la moto limetokea na tutazungumza pia na wananchi ambao wameshuhudia tukio hili, lakini kwa upande wa zimamoto tutapata nafasi pia kusikiliza ya kutazama kutoka kwao wakituambia pia nini chanzo cha moto huu, na moja kwa moja tunazungumza na wananchi.
Tukio linatokea, mimi niko nyumbani naona moshi moshi, nafika hapa naona shoti shoti shoti, baadaye moto ndo kapamba moto. Haraka haraka bali chanzo cha moto ni umeme, ilianza na shoti. Watu wakaanza kukimbia yani, baadaye watu waje wasaidie, wakaanza kukimbia, wanakimbia wanaogopa nini? Shoti za umeme. Shoti za umeme kama mambo ya Ozienjo yalotokea Ozienjo Marekani huko. Watu wanaogopa wanakimbia. Sisi tukatokea nini, tukawa duka la kwanza tukatotoa mizigo nini, duka yani la jinsi jinsi pale, tukatotoa mizigo, simu vile vingine vimebaki ndani havijatoka mpaka sasa hivi. Moto umepamba moto sana. Mazingira hayo kwa ajili ya shoti, maana watu kibao zinatokea Marekani, anatokea shoti, moto unaungua, watu wanakufa. Kwa kitu kama hiko tunajifunza kutokana kwenye TV. Kwa moto kama hivi kutokea, watu ndio lazima kae mbali. Kwa mazingira nini tunajifunza kutoka mbele, mara Los Angeles vitu vilivyotokea juzi hapo.
Kwa majina naitwa Maulidi Maulidi, ni mkazi wa hapa hapa Dodoma, barabara ya 8. Changamoto ya moto, sababu ya moto kuwaka inavyosemekana kwamba ni shoti, kwa sababu ya shoti, na ukija ukizingatia katika fremu ambazo zimeungua na kuwaka moto, ndani zilikuwa na matairi ambayo walikuwa ni wauzaji wa pikipiki. Then kuna hili duka la huku mbele lilikuwa ni fremu ambayo ilikuwa na perfume zile ambazo, lakini moto ulipoanzia ni kwenye hizi fremu ambazo zilikuwa zina pikipiki. Kwa maana baada ya hapo moto uliingia mpaka store, na hapo jitihada zikaanza kufanyika za kuzima na kuhamisha bidhaa ambazo zilizomo ndani ya fremu na ndani ya store, lakini hakufanikiwa kutoa zote zilizopo store. Kilichoendelea ni kuendelea moto kuwaka na kupamba moto zaidi, lakini tunashukuru jeshi la uokoaji la zimamoto lilikuja kwa muda mwafaka kabisa na jitihada za kuzima moto zikawa zinaendelea.
Rehema Jeremia Menda, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1:26 tumepokea wito wa tukio la moto maeneo haya madukani barabara ya 8 kwamba kuna moto moja ya frame. Moja kwa moja tuliweza kuondoka na tulifika hapa saa 1:30. Mara baada ya kufika tulikuta hatua ya moto ipo katika hatua ya tatu kati ya hatua 4, na moja kwa moja wapiganaji walianza kuuzima ule moto. Na eneo tukisema eneo lililo duka lililoanza hatuwezi kubaini kwa sababu ni moja kwa moja tulikuta huo moto umeshaenea nyumba nzima. Kwa wapambanaji waliendelea kuzima moto na waligawanya katika njia mbalimbali. Lakini pamoja na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa, nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport umeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tuliudhibiti. Lakini unaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya fremu 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza, hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru. Lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki, vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale. Mzigo ulikuwepo humo ndani ni mzigo mkubwa na ni chakula ambacho kinashika moto. 95% ya vyote vilivyohifadhiwa pamoja na uchakavu wa jengo ulipelekea moto huu kushika na kuweza kusambaa kwa haraka. Lakini tulitumia mbinu za kitaalamu kabisa na kuzima ule moto kwa kutumia mbinu mbalimbali na mitambo ya kuzima moto kama ambavyo mmeona. Kuna mtambo ambao una lita 5,000, kuna mtambo ambao una lita 10,000. Kwa mpaka kufikia hapa tumekwisha kutumia karibia lita 50,000. Kwa ndugu waandishi wa habari, tukio limetokea.
na limeleta athari kwa baadhi ya hizo frames, na tumeweza kupambana na kuweza kuzima kwa mafanikio ya 90%. Na lengo letu kubwa, huu mtaa kama mnavyoona ni mtaa ambao nyumba zimeshikana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuhakikisha moto usiende kuleta madhara katika nyumba zingine au mtaa ama frame zingine. Na hilo kama mnavyoshuhudia, kazi imefanyika kwa weledi, na ile nyumba ya upande wa pili karibu tumeweza kuiokoa kwa 100%. Baada ya kusema hayo, ninawakumbusha wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kuchukua tahadhari, lakini kufanya wiring, maana baada ya kufanya hizi wiring kwa wakati wa muda mrefu, tuna kawaida ya kuto kukumbuka, tuna kawaida ya kuto kufanya tena kurudia. Sasa hali hii inaweza ikapelekea hitilafu kwa haraka. Lakini wakati moto ulianza, kwa shuhuda wa kwanza Bwana Shukuru ametamka kwamba walisikia mshtuko wakati wanapata hapa kahawa. Na zaidi chanzo kwa kina tutawaita tena ili kuwaelezea kwamba chanzo ni nini, lakini jitihada zimefanyika na huo moto tayari umezimika kama mnavyoona, na mara baada tu ya hali kuwa shwari kabisa tutaendelea kufanya uchunguzi kwa kina na kitaalamu, na baada hapo tutawajulisha. Lakini pia tutaendelea kufanya operation ya ukaguzi katika huu mtaa, kwa sababu ndani mtu amehifadhi mzigo kana kwamba hata ile hewa, na viko vyanzo ambavyo wakati mwingine vinasababishwa tu na ule mfukuto vinaanza vyenyewe. Kwa baada ya kusema hayo, ninashukuru sana waandishi wa habari, na zaidi tuendelee kutoa taarifa na elimu kupitia vyombo vyetu hivi vya habari, wananchi waweze kuchukua kinga na tahadhari ya moto. Lakini jiji la Dodoma liko salama na miundombinu yake inaendelea kujengwa kwa uhakika. Hatua ya moto tulikuta katika hatua ya 3 kati ya 4. Lakini katika hizo hatua pia nyumba ni ya muda mrefu na imebeba chakula cha moto, tunaita vitu vinavyoungua kwa haraka, kuna mapazia, makapeti. Kwa unapopokea taarifa utakuja na mtambo, utazima moto. Lakini tunayo maeneo mengi ya kimkakati ambayo bado tumeendelea pia kuweka vituo kule, ikiwemo uwanja wetu wa airport. Tunatoa pale huduma masaa 24. Kwa hiyo na tunapofahamu asubuhi tunapokea ndege inatua. Kwa hiyo huduma zinapoendelea, lakini pia na hapa tumeendelea, na baada ya hapo mmeona huduma imepatikana kwa uhakika. Kwa hiyo mtambo ipo, na uwepo huu wa mitambo ni kwamba tumegawanya katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dodoma.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumeamka tukiwa salama kama wanadamu, lakini tukiwa na changamoto ya moto ambao umetokea katika eneo hili la Mwangaza na kuathiri fremu zinazokadiriwa kufika 10 hadi 12 hivi. Lakini la pili, tunashukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na athari hizo, kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa. Lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa, kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana kwa mshtuko waliopata, na wamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba wako salama. Mwenyezi Mungu aliweka baraka kwenye jitihada zao, kwenye utafutaji wao, ikapatikana mitaji na usimamizi wa biashara, wakafikia walipofikia. Mradi wako hai, waendelee kuomba Mwenyezi Mungu atawajalia tu waweze kurudi katika nafasi zao za kibiashara, waendelee na maisha yao. Lakini la pili, kama nilivyoongea, kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto ambao tayari wameudhibiti hau erupt, haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores.
Na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo lote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa vilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati, lakini kupitia wao tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amewekeza katika vifaa vya kisasa vya kufanya jeshi hili lifanye kazi kwa weledi. Na wengi mmejionea hapa mitambo hii miwili ambayo ina karibu lita 15,000 kwa ujumla kwa yote miwili, lakini mtambo mmoja ambao una ngazi ndefu kiwango cha kufika ghorofa ya 14 tunaambiwa. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufika maeneo yote hatarishi na moto ulipokuwa na kudhibiti usiendelee kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wamefanya kazi yao kwa weledi, wamefika hapa kwa wakati, lakini kupima kiwango cha athari na kuongeza nguvu kama ilivyohitajia. Walipokea taarifa, wakaiassess, wamefika hapo kuona umuhimu wa kuongeza mitambo, nimesaidia sana kudhibiti hii hali. Lakini niwashukuru sana vijana wa sasa wa jeshi lenyewe. Unaweza kuwa na mitambo mizuri lakini ukashindwa kuitumia kwa ufanisi, bado changamoto ikawepo. Lakini tumeona wakifanya kazi kwa weledi, kwa kujitoa, kwa kuriski maisha yao. Wao tunawapongeza sana na kuwataka waendelee. Ndio matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata vifaa vya kisasa, lakini pia wafanya kazi kwa kisasa chini ya afande Rehema hapa. Nitakosea sana nisipowashukuru sana waliojitoa kuwasaidia wahanga wa tukio hili. Kulikuwa na wananchi wengine wafanyabiashara, wengine tu wapita njia. Tena mmoja anambia alikuwa anakwenda kuoa, lakini akasema hili ni tukio ambalo linataka kujitoa. Kwa hiyo moyo huo wa kusaidiana, wa kukimbiliana ni moyo ambao tunaupongeza sana na tuendelee. Kwa hivyo nihitimishe kwa ambalo nilisema mwanzo katika maelezo niliyotoa awali, ya kama mambo kama haya yakitokea tunapata nafasi pia ya kukumbushana na kuhimizana. Ni majanga ambayo yametokea, huu sio mwisho wa dunia, aghalabu yataendelea kutokea wakati mwingine. Sasa namna gani ya kujihami tusipate athari otherwise kubwa? La kwanza, kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaleta detectors. Ukitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kama kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia ukitoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Ukipiga simu tu bana, na frame yangu moja hapa, kamoto kametokea, anayepokea anasema ni ka frame kamoja, kuna kamoto, anakuja na magari 10 ya zimamoto, haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, imeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima uzito wa hiyo taarifa, watakuja na nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa, lakini taarifa fasaha na isiyokuwa na ushabiki kwamba watu wangapi wamekufa, wameanguka na nini. Iseme taarifa katika uhalisia jinsi ilivyo. Lakini la tatu, hii ni mitaji, hizi ni biashara. Hapa ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga haya. Na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, nirudie kusema, watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10 kwa baadhi, lakini tumeyakatia bima kubwa. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200, ana frame ya biashara akajenga milioni 130, haya majengo hayana bima. Nafikiri tunakosea sehemu katika namna ya kutafakari haya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya yakitokea kwamba tuone umuhimu sana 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 wa kukata bima ya majengo. Wale ambao tunamiliki nyumba pia ujumbe huu unawahusu. Lakini pia bima za mali, na bima hizo wala hazina gharama kubwa. Niwaombe sana ili tuzingatie. Na pengine jambo la mwisho ni sisi kwenye serikali, nilishakuwa na mjadala wa awali na mkurugenzi wa jiji na mstahiki meya, kwa bahati wako hapa. Mji huu baadhi ya maeneo ni kongwe. Kule Area C barabara zile zilijengwa miaka ya 80. Lifespan yake ni miaka 25 mpaka miaka 20, miaka 30 kwenye baadhi ya maeneo. Kwa baadhi ya maeneo miundombinu yake imechakaa. Inahitaji kubadilishwa. Na mabadiliko pia yahusu sehemu ya zimamoto na uokoaji.
Hawa walioharibikiwa hapa leo biashara zao ni wapiga kura, ni wananchi wa eneo hili, ni wafanyabiashara, ni walipa kodi. Kwa hiyo manispaa kwa maana ya jiji la Dodoma bado wana wajibu wa kuona wanawajibika katika kuwawekea mazingira salama ya biashara. Kwa hiyo nimewaelekeza na kwa bahati wamepokea na wanaenda kufanyia kazi mara moja kwamba angalau kila mtaa wapite kuhuisha ufanisi wa fire hydrants. Nimpa maelekezo afande Rehma hapa na wataalamu wake wapite wafanye assessment ya haraka, watuambie mahitaji ya kuimarisha hizo hydrants. Ili changamoto kama hii ikitokea, japo mitambo hii ina uwezo wa kuchukua maji mengi, lakini maji ya ziada yapatikane katika laini za DUWASA ambazo tayari zipo katika eneo letu. Mtandao wa maji huo upo, lakini zile hydrants katika baadhi ya maeneo hazifanyi kazi. Kwa hiyo leo hatujaona changamoto hiyo kubwa, lakini siku nyingine hatufahamu tukiwa na mito minne mitano kwa mara moja tunafanyaje? Kwa hiyo nimetoa maelekezo na nashukuru kwamba wameyapokea, wanaenda kuyafanyia kazi ili tuhuishe na mji wetu uzidi kuwa salama. La mwisho, ndugu zangu wanaobadilisha matumizi ya ardhi, wanaobadilisha matumizi ya majenzi. Kulikuwa na nyumba ya chini, mtu anaomba kibali sasa ajenge jengo la ghorofa, au anaweka wapangaji zaidi ya mmoja katika jengo hilo la chini. Muone umuhimu sana wa michoro mnayoiboresha kupitiwa, kukaguliwa na kuwekwa maoni ya wenzetu wa zimamoto na uokoaji. Dunia ya leo ziko teknolojia nzuri kabisa. Ghorofa kama hili unakuwa na sehemu ya dashboard huko chini huko. Pakitokea shoti ya umeme, pakitokea moshi kwenye floor ya 5, huku chini unaona mara moja kwamba wapi pana changamoto, taarifa yako unaipeleka mara moja kwa jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo niwaombe sana wasifanye mabadiliko ya kienyeji, wasikwepe kupitisha kwenye mamlaka waweze kushauriwa. Haya yakifanyika, baadhi ya changamoto tungeweza kuwa tumezijibu kisayansi na kwa haraka. Mwenyezi Mungu awabariki sana.